Klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga ipo katika mafanikio bora sana msimu huu. Ni moja kati ya msimu wake bora mara baada ya kufanikiwa kufanya vizuri kwenye kila mashindano mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Ni mabingwa wa ligi kuu ya kandanda nyumbani Tanzania, lakini pia jana wamepata tiketi ya kwenda kucheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kumbuka wapo kwenye fainali ya michuano ya Afrika ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari mwamuzi ambaye anakwenda kusimamia mchezo wao ameshawekwa bayana, ni Mkongomani ndiye ambaye anakwenda kusimamia zile sheria 17 za soka kwenye mchezo wa weekend inayokuja tarehe 28, mechi ikifanyika saa 10 kamili za jioni uwanja wa Estadio di Benjamin Mkapa. Shughuli inafanyika pale na mwamuzi wa mchezo huo si mwingine ni mwamuzi Jean Ngambo Ndala kutoka DR Congo. Yeye ndiye atakuwa mwamuzi wa katikati wa mchezo huo akiweza kusimamia Young Africans wakicheza mchezo huo dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali mkondo wa kwanza. Lakini hiyo si story kubwa sana. Story kubwa kutoka CAF ni goli la Kenedy Musonda ambalo lilipata nafasi ya kuwa goli bora la wiki iliyopita ya mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili. Tulishuhudia nusu fainali mbili za mkondo wa pili, USM Alger akishinda mbele ya kikosi kutoka pale Ivory Coast, nazungumzia ASEC Mimosas goli 2-0. Lakini pia tulishuhudia Young Africans akishinda ugenini pale Afrika Kusini jumla ya magoli 2-1. Kwa jumla alifungwa magoli 5 kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini goli ambalo alilifunga Kenedy Musonda limeibuka kuwa goli bora la wiki katika nusu fainali mkondo wa pili, na bao hilo lilikuwa ni bao la pili la Yanga kwenye hiyo nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika ambalo lilifungwa na Kenedy Musonda akipokea pasi ya Fiston Kalala Mayele katika uwanja wa Royal Bafokeng na walipocheza dhidi ya Marumo Gallants ambao hivi sasa kwenye ligi yao ya pale nchini Afrika Kusini tayari wameshashuka daraja, lakini walicheza hatua ya nusu fainali. Kumbuka Yanga pia wamepata nafasi ya kuchukua tuzo ya pili katika hatua hii ya nusu fainali, kwa sababu wakati wa nusu fainali mkondo wa kwanza tulishuhudia Yanga wakishinda goli 2-0 nyumbani uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa, na goli la Stephane Aziz Ki limeibuka goli bora la wiki katika ile wiki ya nusu fainali mkondo wa kwanza. Lakini tunapozungumza kuhusiana na kile ambacho kimsingi kinaendelea mpaka hivi sasa, Young Africans kwenye mashindano ya CAF wamekuwa na mafanikio mengi makubwa kwa namna moja ama nyingine. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mpaka tunavyozungumza sasa wachezaji wake wanne wametoa tuzo ya goli bora la wiki kuanzia hatua za awali kule, maanake hatua za makundi mpaka tunavyozungumza hivi sasa Yanga wakiwa katika hatua ya fainali. Nyota wa Young Africans kiungo wa zamani wa Azam FC, namzungumzia Mudathir Yahya Abbas, aliibuka pia na goli bora la wiki. Kipindi kile alifunga goli uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa akifunga goli dhidi ya TP Mazembe Englebert, naye pia anaingia kwenye listi ya nyota wa Yanga ambao walifunga magoli na akaibuka magoli bora of course ya wiki. Kwa hiyo Mudathir Yahya ni miongoni mwa nyota hao, lakini pia kuna wakati Fiston Kalala Mayele aliibuka pia na goli bora la wiki. Kwa hiyo ni muendelezo tu kile ambacho kinafanyika. Mudathir Yahya, Fiston Kalala Mayele, Kenedy Musonda naye kaingia kwenye hiyo listi. Wakati huo pia akiingia kwenye listi Stephane Aziz Ki kufunga magoli ambaye amekuwa magoli bora kwa wiki husika kuanzia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni moja kati ya habari njema kwa wananchi na moja kati ya msimu bora sana kwa Yanga kwa kile ambacho amekifanya mpaka hivi sasa. Cha kufanya ni kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media, lakini pia YouTube channel yetu ni VOT Media. Fika hapa, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri kabisa na kujua kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri. Asante sana, endelea kuwa na sisi, uwe na Jumatatu njema, Jumatatu ya kazi.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.